Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kazi zinafanyika na historia hii inaenda kuandikwa. Waislamu ambao wameweza kudiriki uongozi wa Sheikh Salum Nayabagabo, mufti kabisa mpya wa Kiislamu ndani ya nchi yetu hii ya Burundi. Leo tarehe 11 historia inaenda kuandikwa na Ustadh Juma Bobo uko hapa kwa ajili ya hizi kazi. Ni vipi ambavyo unajisikia kuweza kudiriki ndani ya hizi kazi katika uongozi mpya kabisa wa Uislamu? Unajisikia aje katika hizi kazi?
Naam, kwanza namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kunifikisha siku hii ya leo, siku ya kihistoria, siku ambayo niliitamani na Mungu amenifikisha na amekubali dua yangu.
Jalla jalal.
Nilizungumza kwenye TV hiyo yenu kuwa leo ni siku ya twende kazi, na ni kweli twende kazi. Kuna mashirika mengi, kuna Waislamu wengi, mpaka niliwaona majeshi washehe, mpaka nashangaa, huyu ni shehe, mbona namkumbuka? Naam, leo ni twende kazi.
Naam, nini ambacho unaweza kuzungumzia Sheikh Salum Nayabagabo ambaye anajitahidi kuleta mabadiliko ndani ya jamii ya Kiislamu nchini Burundi? Kwa mara ya kwanza tunaona hichi kitu. Hapa viwanja vya COMIBU vilikuwa ni majani matupu, lakini alhamdulillah sehemu inaanza kuleta sura nzuri. Nini ambacho unaweza kuzungumzia kwa Sheikh Salum Mufti ambaye anajitahidi kuleta mabadiliko ndani ya jamii ya Kiislamu nchini Burundi?
Kwanza tusimuite Sheikh Salum, tumuite jembe la umma. Jembe ule ni jembe, na tunatamani na tunataraji mazuri kutoka kwake.
Masha Allah, huyu alikuwa ni Ustadh Juma Bobo na ambaye mmoja kati ya wafanyakazi ambao wanazipiga kazi kama msemo wake anavyosema, twende kazi. Anapiga kazi kabisa, alhamdulillah, muonekano picha kabisa unaiona kwamba ni kazi kazi. Tunakushukuru sana Ustadh Juma, Allah kulipe kila la kheri, akupeni nguvu na siha kuweza kufanya kazi hizi. Na huyu ni mmoja kati ya watu ambao wamekuja kuzifanya kama hizi kazi. Walikwambia usije umevaa kanzu, usije umependeza, utachafuka. Alhamdulillah, muonekano wake ni muonekano wa kazi. Ndugu yetu Bwana Agati Ismail, kiongozi wa maimamu na mashekh wote ambao wanapatikana ndani ya mkoa wa Ruyigi, yuko hapa kuweza kuwakilisha. Ndugu yetu Bwana Imamu Agati Ismail, tukusalimia, salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwanza kabisa tunashukuru kwa muda mdogo huyu ambao umeweza kutupa kuweza kuzungumza pamoja na nyie.
Na mimi nakushukuruni sana kwa muda ambao mmenipa kwa kuweza ili tuweze kuzungumza.
Alhamdulillah rabbil alamin, Allah ametuchagua mimi na wewe tumeweza kudiriki ndani ya siku hii ya leo. Waislamu wengi wamekusanyika siku hii ya leo. Unajisikia aje kuwa katika watu ambao Allah amewachagua kuleta mabadiliko ndani ya nchi ya Burundi hii kwa ajili ya jamii ya Kiislamu nchini Burundi? Unajisikia aje?
Kwanza mimi niko na furaha katika moyo wangu, na hii furaha nimeoneshana ili nisije nikachelewa nafasi hii.
Naam. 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 Naam.
Nilikubali kuteremka kunako siku ya jana.
Naam.
Siku ya jana ndo nimeteremka kutoka kule mkoani Ruyigi mpaka nafika hapa, na nilifika salama alhamdulillah, sikuwa na tatizo lolote njiani.
Naam. Kufika.
Kwa hiyo niko na furaha kubwa sana.
Alhamdulillah rabbil alamin. Kutoka Ruyigi kufika Bujumbura ni masafa ambayo sio madogo, na yuko hapa kuhakikisha ya kwamba na yeye ni mmoja kati ya ambao Allah amewachagua kufika ndani siku hii ya leo. Alhamdulillah, ni Sheikh Salum Nayabagabo ambaye anajitahidi kuleta mabadiliko ndani ya nchi na jamii ya Kiislamu nchini Burundi. Ni kazi hizi kwa mara ya kwanza tunaweza kuziona ndani ya nchi ya Burundi kwa niaba ya COMIBU. Nini ambacho unaweza kuzungumzia kwa ajili ya mufti wetu mpya ambaye anajitahidi kuleta mabadiliko? Nini ambacho unaweza kuzungumza kwa ajili ya Waislamu wa mkoani Ruyigi?
Kwanza kitu mimi naweza nikawaambia kuhusiana na huyu kiongozi ambao Mungu ametuchagulia akatupa. Kwanza jambo la kwanza ni kiongozi mtumishi.
Naam. Naam.
Hilo ni jambo la kwanza. Alafu jambo la pili ni kiongozi ambaye anapenda Waislamu waweze kuwa kitu kimoja.
Naam. Naam.
Sababu penye umoja ndipo ambapo kuna nguvu, na watu kutofautiana hawezi wakafika kunako jamii.
Naam. Naam.
Kwa hiyo kiongozi ambaye leo tuko naye ni kiongozi ambaye anapenda kazi, ni kiongozi ambaye kwa kila kiongozi tukianzia kwa maimamu, kwa mashehe, kwa wakurugenzi ambao inabidi wafanye kazi kubwa sana kwa kumsapoti na kumuunga mkono.
Naam. Naam. Mhm. Naam. Mhm. Mhm. Naam. Mashaallah. Alhamdulillah. Neno lidogo hilo ambalo ameweza kufikishia Sheikh Ismail Agati. Nini ambacho unaweza kumfikishia ambaye anatufuata hapa kwa maneno mafupi sana, neno limoja kwa ajili yake?
Mimi kitu ambacho naweza nikamfikishia ambaye hakuweza kufika hapa ima ambaye iko hapa ni ajue kama Uislamu kwa sasa tumeingia kunako kazi.
Naam.
Unaona sehemu kisi tumepafanya muda mdogo, tumefanya kazi na tunatarajia hili jengo baada ya siku litasimama na liweze kuwa ni jengo lizuri.
Insha Allah tunashukuru Bwana Ismail, Allah kulipeni kila la kheri.
Na mimi.
Na huyu ni mmoja kati ya ambao wameweza kushiriki katika kazi hizi ambazo zinafanyika hapa ndani ya viwanja vya COMIBU, jamii ya Kiislamu nchini Burundi.
Kuliani kwangu ama pembezoni kwangu nina shekhu wetu Sheikh Ismail Yusuf Mahmud, na yeye ni kati ambao wameweza kufanya kazi hizi. Kwanza Sheikh, tunakusalimia tukisema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Historia inaenda kuandikwa, uongozi mpya kabisa kuongozwa na Sheikh Salum Nayabagabo. Nini ambacho unaweza kuzungumzia ama unajisikia aje kuweza kushiriki ndani ya kazi hizi siku hii ya leo?
Kwa kweli najisikia mwenye furaha sana na ninapenda kuweka furaha yangu wazi kwa kila Muislamu, na yeye pia aweze kuonesha nguvu zake na mchango wake katika hii jamii, kwa sababu umoja ni nguvu.
Naam. Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Umoja ni nguvu. Neno lidogo la Sheikh Ismail Yusuf Mahmud ameweza kukufikishieni. Sheikh, ni nini ambacho unaweza ukazungumzia kwa ajili ya Sheikh Salum Nayabagabo ambaye anaandaa hichi kitu kwa mara ya kwanza, anajitahidi kuleta mabadiliko kwa mara ya kwanza tunaona hichi kitu. Angalia viwanja hivi vimeanza kupendeza, usafi unaanza kuonekana. Nini ambacho unaweza kuzungumzia kwa ajili ya Sheikh Salum Nayabagabo?
Kwanza tunamuomba mufti wetu wa kweli, Mwenyezi Mungu amuhifadhi na mbarikie katika shughuli zake. Jambo hili limekuja kuamsha wengi wamekuwa wamelala, kuja kuwaonyesha jamani, huu sio wakati tena wa kulala, ni wakati wa kuamka, kushikamana pamoja, kusonga mbele na kupiga hatua katika hatua za maisha.
Naam. Naam. Alhamdulillah, hayo ni madogo ambayo tumeweza kuzungumza pamoja na Sheikh Ismail Yusuf Mahmud, na yeye yuko hapa. Muonekano kwamba sio ule muonekano wa msikitini Masjidul Jamia, hapana, ni muonekano mwingine kabisa wa kazi. Sheikh, tunakushukuruni sana, Allah azidi kupeni siha na afya njema kuweza kufanya hizi kazi leo na siku zingine. Wabillahi tawfiq. Haji Qasim ambaye ni katibu wa mambo ya hija na kiongozi wa Masjid Buyenzi pale barabara ya pili, tuko naye hapa. Kwanza mzee, tukiusalimieni tukisema asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Historia inaenda kuandikwa.
Naam.
Waislamu wengi ambao wamekusanyika siku hii ya leo kuhakikisha hizi sehemu za Komibu zinafanana vizuri. Sheikh, unajisikia aje, una feel aje kuwa kati ya watu ambao Allah amewachagua kuwa katika siku hii ya leo kwa ajili ya jamii ya Kiislamu nchini Burundi?
Kwa kweli tuanze kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote mazuri aliyotufanyia kwa mpaka katika siku hii ya leo. Ni furaha kwetu kuona leo kwa hapa uwanjani, uwanja ulikuwa unaitwa na Waislamu hapa nchini, tumekutana Waislamu wa pande zote za nchi yetu ya Burundi.
Naam. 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 Naam.
Pako maaskari, pako mashehe, pako waimamu, pako na watu wa kawaida. Kwa kweli ni furaha, ni furaha kubwa
Naam. Masha Allah. Ni furaha kubwa kuweza kufika siku hii ya leo. Mzee Haji Qasim, nini ambacho unaweza kuzungumzia kwa ajili ya Sheikh Salum Nayabagabo, mufti mpya kabisa wa Kiislamu ambaye anajitahidi kuleta mabadiliko? Kazi hizi tulikuwa tunaziona Muyinga na pengine Bujumbura tulikuwa bado kabisa tuweza kuziona hizi kazi. Nini ambacho unaweza kuzungumzia kwa ajili ya mufti wetu mpya Sheikh Salum Nayabagabo?
kwa kweli. Kwanza tumshukuru Mungu kuona tumempata kijana shekhe angaye na maamko, angaye anajua kitu gani anaweza kufanya.
Naam. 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 Naam.
Ni mwamko wenyewe ulikuwa saa zingine tangia zamani kote ulikuwa kama saa vile haupo, haujulikani, lakini mpaka leo unaona turu tu ya kwanza muda wa mwezi tu na vitu, leo mmekusanyika wote hapa, ni jambo limeona kwanza ni msisimko.
Naam. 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 Naam.
La pili, mmesikia kama tuko hapa sio kwa sababu ya kuja kukutanana tuongee, ni kwa sababu tunataka kufufua jengo lilikuwa na miaka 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 ijulikane kama hata ile jengo litakuwaje.
Hapana. Naam.
Mpaka mmeona hata majani yalikuwa iko hapa, alikuwa unaweza kama ilikuwa tuko mpori kuliko kuwa tuko mjini.
Naam. Naam.
Ili ni jambo lingine mmeliona ndani.
Naam.
Kumbe katika hiyo fursa hiyo ndio mtamuona kama kumbe ni kijana mwamekuja kutengeneza, hakuja kuikaa, lakini anataka msaada kwetu.
Naam. Naam. Naam.
Huyo msaada nao ni waje?
Naam.
Ni mpaka sasa tujue tutaufanya nini katika huo msaada, ndio tutakuja kusema baadaye.
Naam. Naam. Masha Allah. Kiufupi, umoja ni nguvu na mfarakano ni udhaifu. Huyu alikuwa ni mzee wetu Haji Qasim toka pale jijini Buyenzi, madogo ambayo ameweza kuhabarisha insha Allah. Tunakushukuru sana mzee wetu.
Ili jambo langu nitaka kuzungumza ni hili.
Naam.
Muislamu uko hapa wewe na mimi mwenye niko hapa, tumeshajua kama mufti ametuita na ametaka kufufua jengo letu liko hapa.
Naam. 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 Naam.
Kumbe ni mimi na wewe tutizame hili jambo kwaje. Jifikirie kama wewe Muislamu, wewe uko hapo, utatoa franka yako 100 100, na mimi nikatoa 100, na wewe pembeni zangu ukatoa 100, tutakuwa na 300.
Naam. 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 Naam.
Kama tukiwa watu milioni 1 ndio tuko Burundi kama Waislamu, unaweza tutakuwa na pesa ngapi kwa hiyo wakati?
Naam. Nyingi.
Tutakuwa na pesa milioni 100.
Naam.
Tutakuwa dakika 10 ni franka 100 yenyewe, kuna vingorongoro viwili kuvitoa kwako wewe utaona ni vitu vya kawaida.
Naam. Naam. Naam.
Ni franka 100 yenye nachanika chanika, utaona haina haja kuwa nalo.
Naam. Naam.
Haoni kama hiyo milioni 100 tukiwa nazo, mufti akiwa nayo ataanzisha jambo lingine tofauti hata ya hili.
Ni kubwa.
Hilo ni moja. La pili, jifikirie sasa kama sisi wote tukitoa 1,000, 1,000 ya sasa hainui hata karanga.
Naam. Naam.
Na waza nikitumbua viwili vya maajabu ajabu, hauli ukashiba.
Naam. Naam.
Kama sisi wote hapo nasema kama tuko tu milioni 1 Waislamu Burundi, tutakuwa tumepata milioni 100.
Naam. Naam.
Lakini tukitoa elfu elfu tutakuwa na miliari nzima yenye tutampa mufti.
Naam. Naam.
Si ndio tuanze kumwambia mufti, yeye hii ni pesa yetu, si ndio tunakutumikisha sasa.
Fanya kazi.
Tutumikie hiki cha kwanza, tutumikie kile cha pili, tutumikie kile cha tatu.
Naam. Naam.
Waislamu tutizidharau, tulikuwa tunajiona kama hatuwezi, kwa tunangoja paka tungoje zerinze ya nje.
Naam. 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 Mashallah.
Tunaweza si wenyewe.
Naam.
Nawaambieni tunaweza, ni mimi wewe, tuikae pamoja, tukiungana kama tuko hapa, kila mmoja hapa tukikubali hapa tuwatoa hata mia mia, utaona milioni ngapi hapa zinapatikana.
Naam. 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 Inshallah.
Kumbe tunaweza. Kwa kusema tumsaidie, tumpe nguvu mufti wetu, tufanye hilo jambo.
Naam. Naam. Naam.
Kama ni misikitini, watu wakutanane misikitini, wachange hiyo pesa iwe pale.
Naam. Alhamdulillah.
Kama ni hapa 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 uwanjani tunaitana, tunatoa hiyo pesa, tutafika mambo pazuri na Mwenyezi Mungu atatufikisha mambo mazuri inshallah.
Mashaallah. Naam. Inshallah. Neno lidogo sana la mzee wetu Haji Qasim ameweza kufikishieni watazamaji na wapenzi wa Shamsuddin TV, msikilizeni kwa meno kabisa, ama yashikilieni maneno yake kwa meno kabisa ya magego, yataweza kutusaidia tuweze kupiga hatua mbele insha Allah. Tunakushukuru sana mzee wetu. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nashukuru. Wa alaikum salam.